Mtakula
Na Cibitoke. Watu wanajua kupaka makeup. Ile mipodo unatia kapoda kawanja ya.
na kame, mtakula na TikTok. Gaza hiyo moya hiyo.
Wewe unaona mademu wote nini?
Labda tu ningesifia tu hapa kwetu Kamenge, na wao wengine ningesema.
Yaani mademu wa Kamenge ndio wa kwanza ku make up.
Ya ndio hivyo tu.
Akisha wanaongoza kwa uzuri kati ya wanawake wa Kamenge na Buyenzi.
Ni hapa hapa tu Kamenge. Yaani mie naweza tumia kwa wale kijana watafute makazi asha watumike.
Yeah.
Unaweza kutana ni kuna wabraza hapa kidogo. Yaani kazi wanafumbia tu macho. Kwa kweli kazi ya mechanic baingie tu watumike tu kama kawaida.
Kabisa.
Bawe tu na bidii tu.
Yeah.
Urazi kwigiti kitohagarara tamizi umwana naho yokosha uri nyina hora w'ikimazi. Mwanamke kwa janaye
Yeah.
anaitwa Gloria.
Gloria.
Anaitwa Gloria.
Kwa nini sasa mliachana naye?
Basi
Gloria inaonekana mwanamke alikuwa anaishi Buyenzi, Nyakabiga, Bwiza, wapi?
no, alikuwa shi Kinanira tu.
Ya kina Nira.
Kinanira. Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Kitu gani hasa kilichosababisha kwamba mnaachana na Gloria?
Yaani vilifika tu. Yaani naambia tu Mungu.
Au ulimcheat Gloria?
Hapo siwezi, nilikuwa siwezi. Lakini nilikuwa nampenda, nilikuwa siwezi kama kawaida.
Kabisa. Yaani sasa ujumbe gani ambao unamtumia Gloria kama anafuatilia interview? Hebu angalia kamera umpatie maneno mazuri Gloria.
Yaani kama Gloria mimi hapa.
Lakini angalau sije kaachika mzee, demu wangu wa mpya.
Basi haina shida kama na ataniacha ajue kama nampenda tu Gloria kama kawaida.
Atakuacha basi. Yaani Gloria nampenda kuliko.
Ningana nampenda kwa saa hii. Ningana nampenda Gloria.
Yesu, mambo vipi nakuaje ndugu zangu, kama kawaida kama dawa. Yes, ni sama bucha. Mrakomea. Sawa sawa. Ya, kama kawaida ni Mr. T Tambo tena kwenye kipindi chako kikali sana cha Kitaa. Na leo nimeanguka maeneo ya Kamenge, nimekuja hapa kuweza kuzungumza na mwanangu wa nguvu sana Mr. Chris Malove. Tunapiga naye story mbili tatu za mtaani kwetu, kuna nini, mambo gani yanaendelea kutokana na kazi, vijana tunajishughulisha vipi kutokana na kazi. Inakuwaje bro?
Safi kaka.
Mzima nini?
Sizima kaka.
Uko sawa?
Nashukuru Mungu.
Bana, fresh sana kukuona.
Na mimi nashukuru kaka.
Basi swala la kwanza ni la kizushi tu.
Yeah.
Mwanamke anakupigia simu ndoto zako, anakuambia nakupenda, sauti gani unayoitumia kwa kumjibu?
Kwa kweli kama niwahi kumpenda na mimi nitamwambia kama nampenda.
Sauti ya romantic, I love you baby. Sauti ya romantic.
Kwa kweli mimi kama niwahi kumpenda, naweza kumwambia kama nampenda na mimi.
Ajibu sasa ile sauti yako ya kujibu sasa, yes I love you. Kuna wengine wanashindwa kuweka sauti ya romantic. Kwa hiyo unawekaje sauti?
Basi hiyo ina kitu.
Unapaswa kumwambia mimi ndo baby, nakwambia I love you.
But baby, I love you too so much baby.
I love you so much baby.
Safi.
Sasa vipi mzee?
Safi kabisa.
Leo katika kipindi changu cha Kitani wale vizuri sana mtu akiingia maeneo ya Kamenge. Hii ni quartier gani kwanza unasema?
Hii ni quartier Kavumu.
Kavumu. Yap. Bana, sasa katika mishemishe sijui nakuona unatembea tembea na begi mgongoni nini? Sijui unajishughulisha na kazi gani?
Ya kwa saa hizi hapa kwa saa hizi niko naenda kazini.
Yeah.
Na najishughulisha hapa kazi ya mekanike.
Mechanic. Ya ndio unafanya. Na unaona kabisa hiyo kazi inakuingizia kipato fulani au?
Yani kama kawaida, kama sidangashie Mungu inanipa kabisa.
Inakupa. Na vipi umejipangaje labda kwa huu mwaka, kwa sababu mwaka unakwenda kuisha? Umejipangaje kusema kwamba new year unaikaribishaje mwaka mpya?
Yani kweli vitu naenda kwa safi huu mwaka unakuja.
Unazungumza hata Kirundi mzee, ujendi gado kabisa. Na kundi.
Kweli kwa saa hizi ilionda shima usakumana ili fresh kabisa.
Na ukiangalia katika kazi yako labda ambayo unazidi kuifanya siku kwa siku, ni kusema kwamba unashukuru Mungu. Je, unaweza kushauri nini vijana ambao sio kuwa na kazi au wale wengine ambao ni wavivu katika kazi?
Ya mie kama mi Chris Malove, nashauri wale wa kijana wanadharau kazi.
Ya. Ya.
Unaona? Unaona ule mtu anadharau kazi hatakula na hataishi.
Ya.
Yaani naweza kumwambia bwana, maendelea kazi tu, watafute kazi wafanye kwa bidii tu.
Kabisa. Sawa. Kati ya kazi na mshahara, kuna Kiswahili kimoja ambacho kinachezeka hapo. Kati ya kazi na mshahara, na kitu gani cha kuchezea haswa?
Brother wewe uchezee tu mshahara.
Usicheze na kazi na vile uchezee mshahara.
Chezea mshahara.
Ya, vizuri sana. Na kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye maisha yako na upendi sana sana kuja ukipoteza?
Yaani mie cha kwanza tu Maisha yangu nisio kupoteza kazi na nisio kupoteza kwa ule mtu mwenye napenda.
Ya.
Ndio hivyo tu.
Kabisa. Na mtu mwanapenda unaweza kutibia siri umeoa au ndio ule uko kimapenzi tu in love na mtu fulani.
Kweli msijaoa, ningali mlove tu kama kawaida.
Sawa sawa. Vizuri sana. Na kitu kimoja ambacho labda napenda tukizungumze, kwa sababu unajua kuna sehemu ambazo vijana hawajitumi, kuna wengine ambao wanakalia maisha tu ya kawaida nini, wanashindwa kufanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo unaaminije kwamba Kamenge nyinyi mnapenda sana kazi?
Kwa kweli si Kamenge tunapenda kazi.
Yeah.
Na yali hatukai tu, yani tunajua kutafuta ile maisha juu tuishi.
Lakini inaaminika kwamba Buyenzi ndio watu wa kwanza wanajua kuwa wanafanya mechanic sana na watu ambao wanatengeneza magari kuliko kota zote. Wewe unazungumziaje? Kwa sababu nimeambiwa unatumikia Kamenge. Alafu kule Buyenzi nasikia kuna magari mengi barabarani. Wanatengeneza tengeneza hapa, inakuwaje na nyinyi hapa mkaanza kubunibuni hayo mambo?
Yani kweli Buyenzi ndio kituo, lakini kwa saa hizi hapa nashukuru tu Kamenge nje nitoa tu kama kawaida.
Kabisa. Lakini si kama sijasahau wewe ni fundi wa mabajaji au gari kubwa kubwa.
Braza, mimi ni fundi wa magari bana. Mimi ni fundi wa magari.
Yaani mimi hata gari yangu ikiharibika nikileta kwako mara moja.
Kama kawaida tu tunapigia tu simu braza, bana, vitu nakamilisha tu.
Yeah. Yaani chochote kile ambacho kinaweza kuharibika uko tayari.
Bana, safi tu kama kawaida.
Kwa hiyo unajivunia nini kwenye maisha yako ya kazi?
Najivuna jinsi mechanic nishaijua kwanza cha hiyo ndio nashukuru Mungu.
Yeah. Kabisa.
Na kingine nashukuru na ule mtu alinifunza ile kazi, yani niwe na akili katika kwa ile kazi. Kitu ndio yani nashukuru yeye, nashukuru na Mungu kama kawaida.
Ya kabisa. Na maisha sasa unayonaje sasa maisha sasa kwenye vijana nini? Kutokana kwa sababu kila mtoto akimwambia anakuambia hakuna kazi nini, hela shida kupata. Inakuwaje sasa kwa upande mwingine wewe unaonaje, una mtazamo gani?
Yani mie naweza tumia kwa wale kijana watafute makazi ashawatumike.
Yeah.
Unaweza kutana kuna wabraza hapa kidogo, yani kazi wanafumbia tu macho. Kwa kweli kazi ya mechanic baingie tu watumike tu kama kawaida.
Kabisa.
Bawe tu na bidii tu.
Yeah. Na unaona kwamba wakijituma sana kwenye kazi ya mekaniki wanaweza wakatoka kabisa na wakapata pesa ya kutunza maisha, familia nini.
Ya kama kawaida mechanic inakutoa kama tu unakula na una ya
Yeah. Swali la kizushi sasa ni kwa nini kila kijana anatamani awe na gari kuliko kuwa na nyumba?
labda ndio gisi Mungu alituumba.
Kwa hiyo kitu gani ambacho nakichagua unapenda kabisa kwenye maisha uje upate nini kabla? Yaani kwa kitu kimoja, kuna gari na nyumba.
Ya
Kitu gani ambacho unapenda uje ukipate mapema kuliko kingine?
braza, kawaida hapo mtu anaweza sema gari.
Hakuna unasema gari kweli? Kati ya gari na nyumba.
Nasema tu nyumba. Nasema tu nyumba ni kinafsi yangu.
Sasa nyumba unaitembeaje ukienda zako Bwiza, unaenda zako Buyenzi kutembea? No, utakuja kukutana na wambua kisha nyumba umeiacha.
Basi bora tu nyumba, nakia tu pacha. Nikienda kazini nipite tu pale nibakie tu mwenda.
Bwana, huyu ni Chris Malove anakuambia kwamba kuliko kupata nyumba na gari, yeye anachagua kitu cha kwanza ambacho anakitaka yeye sana sana ni nini?
Ni nyumba tu.
Ni nyumba, yani gari yeye ana mpango nao.
Ya.
Kwa hiyo mtu akitokea kutaka kusaidia nini?
Basi haina shida, mie naweza mshukuru tu.
Yeah. Basi lingine swali ni kwamba ni mwanamke wako wa mwisho kuachana naye ilikuwa ni mwezi gani na ilikuwa ni mwanamke gani?
Mwanamke kwa naye
Yeah.
anaitwa Gloria.
Gloria.
Anaitwa Gloria.
Kwa nini sasa mliachana naye?
Basi
Gloria inaonekana mwanamke alikuwa anaishi Buyenzi, Nyakabiga, Bwiza, wapi?
no, alikuwa shi Kinanira tu.
Ya Kinanira.
Kinanira. Ya.
Kabisa.
Ya.
Kitu gani hasa kilichosababisha kwamba mnaachana na Gloria?
Yaani vilifika tu. Yaani unajua tu Mungu.
Au ulimcheat Gloria?
Hapo siwezi, nilikuwa siwezi. Lakini nilikuwa nampenda, nilikuwa siwezi kama kawaida.
Kabisa. Yaani sasa ujumbe gani ambao unamtumia Gloria kama anafuatilia interview? Hebu angalia kamera umpatie maneno mazuri Gloria.
Yaani kama Gloria mimi hapa.
Lakini angalau sije kaachika mzee wa demu wangu wa mpya.
Basi haina shida kama na ataniacha, ajue kama nampenda tu Gloria kama kawaida.
Atakuacha basi. Yaani Gloria nampenda kuliko.
Ningana nampenda kwa saa hii. Ningana nampenda Gloria. Yeah.
Sasa lakini huyo mpya naye unamwambia nini?
Yaani huo mpya vema akae tu na kuvumilia, akae tu na kuvumilia, ipo siku na hii itaezeka tu mzuri.
Yeah. Sawa. Nende utamuoa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndamua tu.
Safi sana. Bana, mimi kuna swali ambalo tena la kizushi nataka kuuliza. Kati ya wanawake wa Mutakura na wanawake wa Cibitoke, wanani unajua kupaka makeup vizuri?
Mtakula
Na Cibitoke. Watu wanajua kupaka makeup. Ile mipodo unataka poda kawanja ya.
na kame mtakula na Cibitoke. Braza, hiyo moya hiyo.
Wewe unaona mademu wote nini?
Labda tu ningesifia tu hapa kwetu Kamenge, labda ningesema.
Yaani mademu wa Kamenge ndio wa kwanza Akisha wanaongoza kwa uzuri kati ya wanawake wa Kamenge na Buyenzi.
Ya, ndio hivyo tu. Ni hapa hapa tu Kamenge.
Lazima asifie nyumbani kwao kama ulivyosikia kwamba kwao ndo kuna wanawake wazuri. Basi Kama kawaida ndio maana wewe unapenda sana kuoa wanawake wa huko wewe.
Kama kawaida. Yaani kama kawaida.
Gloria mbona na Gasenyi?
Basi tu nifika tu.
Gloria na Gasenyi. Inamaanisha wewe kwamba ulikimbia kidogo ukajikopea zako.
Basi ndio hivyo.
Ah, basi nashukuru sana.
Sawa.
Ah, kama kawaida unamwona huyu ni Chris Malove. Bro, lakini wewe kama sijasahau wewe ni mwigizaji pia.
Ndio, sitakataa ni mwigizaji.
Au unaimba music?
Ah ah, ni mwigizaji.
Hebu niambie sasa, kwanza wewe ni mwigizaji bwana.
Ndio kaka.
Aha, unaigiza nini sasa?
Ah, mnaigiza filamu.
Au imbi music au rap?
Ah, no.
Lakini kuna msanii ambaye unampenda unaweza ukarap.
Wako ni wengi.
Rap kidogo, nipe freestyle. Freestyle ndogo tu.
Urazi kwigiti kitohagarara tamizi umwana naho yokosha uri nyina hora wikimazi. Tu kama kawaida.
Asante sana mzee. Nashukuru sana. Yani wewe unanikubalisha mzee baba. Basi bana, mimi nashukuru sana kwa kunipa muda.
Na mimi nashukuru.
Lakini ungenionyesha kama barabara ngapi mimi nijipandie zangu nini?
Ya.
Jisepee sawa mzee. Sawa.
Ah, hii ndio barabara ya pili Ya Kavumu.
Ya pili. Kwa hiyo mtu hapa akienda zake hivi anachukua bisi Bana, mimi nashukuru sana kwa kunipokea siku ya leo kwenye kitaa.
Kama kawaida. Safi, na mimi asante. Na mimi naenda kwanza huko kidogo.
Asante sana. Kuona mababies tu.
Kama kawaida.
Sawa mzee.
Sawa kama kawaida.
Bana, kama kawaida yetu usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV. Panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo ilikuwa unapata vipindi vyote vya music pamoja na Alan the Real pamoja na Sport, mzee wa football ambaye ni Bosingwa. Na siku ya leo nipo zangu maeneo ya Kamenge, yes, ya quartier Kavumu. Bana, asante sana. Nyuma kamera naye Mr King Marcele. Mkali wangu yani. Nakuaje?